AWR, Adventist World Radio. Hiki ni chombo cha habari kilichopo chini ya taasisi ya vyombo vya habari vya kanisa la Waadventista wa Sabato Tanzania, yani TAMC. Chombo hiki kimekuwa mbaraka mkubwa sana toka kianzishwe mnamo miaka ya 90. Watu wengi wamekuwa wakibarikiwa na matangazo ambayo yamekuwa yakiandaliwa kutoka katika studio zilizopo mkoani Morogoro na kufika ulimwenguni kote. Wengi wameongolewa kupitia mafundisho mbalimbali ambayo yamekuwa yakitolewa katika chombo hiki. Wakazi wa mkoa wa Mbeya wameeleza hisia zao namna ambavyo wamekuwa wakiguswa hasa na kubarikiwa na matangazo ya moja kwa moja kutoka katika chombo hiki cha AWR.
Kwa jina naitwa Timothy Alipipi, ni mshiriki wa kanisa la Forest, mtaa wa Forest, Mbeya Jiji. AWR ni neno la Kiingereza ama ufupisho ikimaanisha Adventist World Radio. Radio hii imefanya kazi kubwa sana. Kwanza tukumbuke, kabla ya Morning Star na Rock FM kwa watu wa mkoa wa Mbeya, tulianza kwanza kwa kuwapata AWR. Radio hii miaka hiyo nikikumbuka ya 90 na wakati injili inapatikana kwa shida, tulikuwa tunaipata kupitia medium wave. Kwa muda wa nusu saa tu ikiimba wimbo ule anakuja anakuja, ilifanya kazi kubwa sana. Kwa hiyo redio hii tuikumbuke kwamba kihistoria ni redio kongwe, imetutoa mbali hata kabla ya Morning Star. Hatumaanishi kwamba Morning Star imepungua ubora, hapana, lakini chombo hiki kimekuwa na kazi kubwa sana. AWR ni redio kongwe, imefanya kazi siku nyingi sana. Kwa upande wa kanisa, swala la uinjilisti kupitia hii redio, nafikiri ukongwe wake umelingana na tathmini yake. Miaka ile tulikuwa tunawaalika watu, tunawaita, wanasikiliza kwa nusu saa tu, lakini ilikuwa na mguso. AWR ni redio ya Waadventista ulimwenguni. Mawimbi yake yanapenya Latin America, North America, Africa, Asia, Europe, hata tofauti na redio zingine ambazo masafa yake ni mafupi. Kumbuka neno world ni ya dunia nzima. Wanachosikiliza Wahindi ndicho tunachosikiliza Waafrika. Wachina wanachosikiliza ndicho tunachosikiliza sisi. Kwa redio yetu ni kubwa na ina uwezo. Tunaposikia sadaka yake tuichangie.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Bwana asifiwe sana.
Amina. Kwa faida ya msikilizaji, nazungumza ya nani?
Unazungumza na Frida Mkemwa.
Unaifahamu vipi hii AWR?
Ah, umenigusa. Naifahamu kama chombo kikuu cha usambazaji wa Injili, AWR, Adventist World Radio. Imekuwa mchango mkubwa sana kwa dunia. Injili imekuwa ikiwafikia watu. Kwa msikilizaji wa Adventist World Radio, yeye anafaidika akiwa shambani, akiwa safarini, akiwa kanisani, akiwa popote pale atakapokuwa anasikiliza redio hii anapata faida. Na kuna vipindi mbalimbali, vipindi vya afya, vipindi vya elimu, malezi ya watoto, ndoa, familia na kadhalika. Maoni yangu ni kwamba kwa kweli nawaombea sana, kwanza naombea sana redio hiyo kwamba wazidi kuboresha zaidi na zaidi, na Mungu aendelee kufungua miundombinu zaidi kwa ajili ya kufikisha ujumbe husika kwa watu.
Asante sana mama. Ulisema unaitwa nani?
Naitwa Frida Mkemwa.
Ubarikiwe sana mama.
Amina, amina.
Mimi naitwa John Temihanga, ni mshiriki wa kanisa la Adventista wa Sabato mtaa wa Forest. Radio AWR nimeisikia. Nadhani kama sijakosea wanasema Adventist World Radio. Ni radio yetu, radio ya kanisa la Sabato ya ulimwenguni. Japo naweza nikasema kwamba sifahamu sana kwa sababu kuna mahali huwezi ukaipata kirahisi kama ambavyo tunapata kama tunavyopata redio zetu Rock FM au hii radio ambayo iko Dar es Salaam, Radio Morning Star. Hizo ni redio ambazo tunazipata kwa urahisi na mshiriki yoyote wa hapa Forest tukimuuliza anaifahamu kwa urahisi kuliko hii nyingine.
Pengine maoni yako ni yapi sasa kama jambo liko hivyo?
Labda uongozi wa redio wangejitahidi sana kuhamasisha washiriki waweze kufahamu kwanza redio yao hii na wakati gani inaweza kupatikana kwa urahisi zaidi, kama ambavyo tunapata hizi redio zingine.
Asante sana. Ulisema unaitwa nani?
Mimi naitwa John Temihanga.
Mungu akubariki sana.
Amina.
Kwa faida ya msikilizaji, nazungumza nani?
Unazungumza na Winifrida Mbugi kutoka kanisa la Forest. Hiki chombo nakifahamu kwamba ni chombo cha uinjilisti, kinatoa mafundisho mengi, mafundisho ya afya, ya kaya na familia, neno la Mungu. Kwa hiyo kupitia mafundisho hayo tunajifunza mambo mengi.
Pengine unahisi chombo hiki kina mchango gani katika jamii lakini pia katika kanisa?
Michango ipo mingi. Kama jamii tunajifunza jinsi gani ambavyo tunatakiwa kuishi, tuleje, tuvaeje, tunyweje, na kupitia mafundisho hayo yanatusaidia jinsi gani ambavyo tunatakiwa kuwa na afya bora. Na pia katika kanisa letu linafundisha afya, linajali sana mambo ya afya, na ndio maana chombo hiki kikateuliwa kwa ajili ya kuelimisha jamii kwa ajili ya kufundisha mambo kama hayo ya afya, ili watu tusiishi tu tofauti na vile Mungu anavyotaka tuishi.
Pengine maoni yako ni yapi sasa katika chombo hiki?
Maoni yangu ni kwamba kama viongozi wanatakiwa waboreshe zaidi katika vipindi ambavyo vinakuwa vinafundishwa pale kwenye redio hii, waboreshe vipindi na waongeze muda ili kusudi watu wapate kujifunza zaidi.
Ulisema unaitwa nani?
Naitwa Winifrida Mbugi.
Mungu akubariki sana.
Amina.
Mimi naitwa Hamis Mohamed. Kwa uchache tu umesikia yale ambayo Watanzania wameyazungumza kuhusiana na chombo hiki, chombo ambacho kimekuwa mbaraka mkubwa sana. Basi Mungu aibariki Tanzania, Mungu abariki chombo hiki, Mungu abariki taasisi hii ya vyombo vya habari vya kanisa, vizidi kusonga mbele na kila siku tupate vitu vipya kupitia vyombo hivi. Mungu akubariki.